Haya, tumelipa mapochopocho, sasa tuendelee na mduara. Wiki kadhaa zilizopita, siku kadhaa, seneta wa Nandi Samson Cherargei alisema kwamba hataki aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuendelea kupiga kampeni. Anataka marupurupu yake yakatizwe sababu ya kuendelea kupiga kampeni kwa kupiga serikali ya Kenya Kwanza. Tusikize taarifa hii kwa kiduchu tu.
Na ni sikitiko kubwa tukiona wengine badala ya kwenda kuuza sera zao na chama zao, kazi yao ni kuja kuingilia mipangilio ya vyama vingine.
Chanzo cha mvutano huu ni hotuba hii ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hotuba iliyotolewa Mei Mosi katika kaunti ya Narok wakati wa kongamano la wajumbe wa Jubilee wa Maa, matamshi yaliyozua mjadala mkali wa kisiasa. Viongozi wanaoegemea chama tawala cha UDA wakimshutumu rais huyo mstaafu kwa kurejea katika siasa za ushindani, baadhi yao wakitoa mapendekezo ya kuondolewa kwa marupurupu yake ya kustaafu.
Wachana na mambo ya chama, kama bado unataka upate ile benefits za serikali, ama tunasema hivi, tutangaze kwamba Mheshimiwa Rais na serikali na tutakuwa bunge, tutaleta mswada, hiyo pesa yake ambayo anapata kutoka serikali tutaondoa.
Na sasa vitisho hivyo vinaonekana kuchukua mkondo rasmi wa kisheria. Seneta wa Nandi Samson Cherargei amewasilisha hoja katika bunge la Seneti akitaka kuangaziwa upya na uwezekano wa kupunguzwa au kuondolewa kwa marupurupu ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa misingi ya kujihusisha na siasa.
I mean, when the president can't even be given very basic benefits that he deserves, it's just that he's a gentleman. He doesn't want to make issues about it.
Retirement benefits for former presidents are not political favors to be granted or withdrawn at will. They are legal entitlements grounded in law, designed to preserve the dignity of the office and to ensure continuity and stability within our system of governance.
Viongozi wa Jubilee wakisisitiza kuwa Uhuru Kenyatta kama Mkenya yeyote.
Aya. Samson Cherargei yuko hapa kwenye
Asante.
studio zetu. Kwa nini hutaki rais mstaafu aendelee kupiga siasa?
Unajua, asante sana kwa sababu hili swala limeleta tumbo joto hasa Sidhani kwa sababu serikali iko na mambo mazito ambayo yanashughulikia.
Hata kwa serikali.
Mimi kama kiongozi na Wakenya wajue, sisi tukichaguliwa kulingana na sehemu ya 96, kazi ya senator ni mambo ya oversight, representation, legislation na mambo ya division of revenue ama kugawa rasilimali kwenda kaunti zetu, serikali za kaunti 47. Jambo ambalo nilikuwa nafanya ni oversight, kwa sababu ukisoma katika Presidential Retirement Benefit Act section 4 na section 6 ya 2013 ambayo tulipitisha kama bunge, inasema ukisha hata section 6 ukisha enda retire ama ukisha staafu kama rais, unapewa miezi 6 utoke kama kinara chochote wa political party, chama chochote.
Chama chochote.
Ya pili, hata inasema unaweza sasa kuwa mzee kama ile kukaa kwa kigoda, unaanza sasa kupeana mawaidha, yani you become a statesman. Wewe ndio una. Ya pili ni kuwa inatakana ujitoe katika active politics. Yani hiyo ndio sheria tulipitisha kama bunge, na ukisoma katiba article 10 inasema one of the national values and principles of good governance ni rule of law. Sasa ile ambayo tunaona ni ufisadi, kwa sababu sheria ikisema usifanye, si ndio?
Ufisadi.
Kwa sababu kwa mfano ikiwa leo tumepitisha kama bunge bajeti ununue penseli na uende ununue bairo, hiyo ni ufisadi kwa sababu hujapata ile matakwa ya sheria. Na mimi nilikuwa nasema tu, ikiwa aliyekuwa rais na rais yote ambaye amestaafu afuate sheria. Kama basi tunataka najua iko sehemu ya article 38 ambayo inaitwa political rights, hako na haki yake ya ile inaitwa political rights ambayo anataka kuexercise, lakini kuna ile limitation ya hizo rights yake ambayo katiba imepea. So nimesema tu ikiwa rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta anataka kuendelea na siasa, anataka kuwa kinara wa chama, anaweza sasa kusema basi, kwa sababu sitaki kuendelea na ufisadi, kwa sababu anaendelea Ku break the law, anaendelea ku undermine the law. Anaweza pasi ile benefits ambayo mngenipea muachane naye. Kwa mfano tunampea karibu 200,000 entertainment, 300,000 ya ile ofisi, tunampea ofisi, tunampea magari manne ambayo anabadilisha kila baada ya miaka 3, tunampea spouse allowance, tunampea 80% ya salary ambaye rais wa sasa anapata. So hizo benefits
Mwaka mmoja uliopita Cherargei, Kanze Dena ambaye alikuwa ni msemaji wake wa Ikulu, Alikuja kwenye televisheni.
yes. Yes. Yes, hata bado ni msemaji wake. Ama alijiuzulu.
Yuko bado pale. Alikuja kwenye televisheni akasema kwamba serikali yenu imekataa kumpa rais mstaafu hela zake hizo zote ambazo unasema.
Amekuwa akipewa kwa sababu hata ukimuita Controller of State House Katoo Ole Metito, hata akiappear before National Security Committee ya National Assembly, aliconfirm kuwa zile rais wastaafu wote amepeana pesa zao, kwa sababu hiyo ni bajeti ya bunge inapitishwa na mabunge, so haiwezi kuwa ni favor, ni kisheria.
Kwa nini hakuwa anapewa wakati huo?
Nafikiri tu labda kulikuwa na zile, unajua pia katika sheria za Public Finance Management Act na chapter 13 on principles of public finance, lazima kuna utaratibu fulani ya kutoa pesa za umma. Huwezi hata kama mimi kwa mfano ni senator leo nipate ile official trip ya labda kwenda county visit kuangalia mambo ya mahospitali ya mabarabara, lazima karani wa bunge asaishe, ahakikishe iende kwa department ya accounts. Lazima, siwezi amka leo kwa sababu mimi ni senator nipewe pesa za umma. Lazima kuna utaratibu wa kutumia hizo pesa. Ndio nasema rais aliyestaafu, na nimeona wenzangu wakiongea, sijui kama umepata yale alisemwa kule Kieni ya kwamba hii si siasa, hii ni sheria tu, tuheshimu sheria. Ikiwa tunapitisha sheria na hatufuate, sasa tutakuwa nchi gani? Sio ni ufisadi?
Uoga ni wa nini kwa rais kupiga kampeni?
Hakuna mtu anamwogopa Rais Uhuru Kenyatta.
Kwa nini hamtaki apige kampeni?
Tulimshinda. No, lakini ni heshima tu, nilikuwa namkumbusha sheria. Unajua Article 3, supremacy of the constitution na principle of everybody has a right to protect this constitution. Hata kila Mkenya, si unaona Wakenya wote wanaelekea mahakamani kusema katiba imebadiliwa, katiba imebadilishwa na vitu kama hizo. It is the protecting of katiba. Namkumbusha tu kama kiongozi. Kwa sababu hata Mungu anaweza nijalia nikuwe rais siku zijazo, siku za usoni, kwa sababu mimi bado ni kijana kama wewe, na mkinikubalia siku zijazo, sisemi kesho. Na lazima pia kutakuwa na mtu fulani anasema ikiwa umestaafu kama rais ama wale wanakula pensheni, huwezi kubalika tena ufanya zile conditions ambazo zinaweka. So ni kukumbusha.
Lakini umesema kisheria ana uhuru wake kisiasa kupiga siasa.
Lakini ukilingana na Article 24 na katiba Bill of Rights, kuna what we call limitation. Where your right starts, my right ends.
Kwa hivyo ana uhuru wa kuzungumza lolote lile.
So ako na uhuru, ako na uhuru, lakini huyu ni rais aliyestaafu. Hata mimi niko na uhuru kikatiba na haki za kibinadamu. Lakini kuna mahali nikifika kama kiongozi ama state officer sitakikani kupita kwa sababu I'm a state officer, ingawa niko na uhuru zote. So na ninachosema kwa hiyo mswada, na by the way nangojea speaker
Mshaingiza imepelekwa
hata ningekuletea copy imekuwa received na ile kuna ile process.
sasa ni mswada.
Isha kwa mswada nimepeana katika speaker wa seneti, ngojea tu.
Nilifikiria ni hoja tu umepeleka kwenye seneti.
No, hiyo ni mswada kali sana. Na hiyo inangojea speaker wa bunge la seneti, nangojea what you call Senate Business Committee ambayo inatoa orodha ya order of business in Senate, waketi wakinikubalia. Na lakini kwa bahati mbaya leo tumechukua recess from plenary for the next 2 weeks kwa sababu ya committee meetings na county visits na kuandika report writings za makamati. Nilikuwa nimekuwa tayari, hata niko na notes zangu, na siku ile nitapewa nafasi kumove hiyo motion katika bunge la Senate, nitawaelezea kwa Wakenya kwa nini na fikra yangu na kwa nini nataka hii isikuwa tu kwa sababu ni Uhuru Kenyatta.
Kuna watu wanasema umetumwa na Rais William Ruto.
Rais ni kiongozi wa taifa na yeye mwenyewe kama unajua Rais William Ruto ni mtu mwenye anaweza kujieleza, anaweza kufanya. Unaona? Yeye anafanya kazi na anafanya kazi kama senator wa kaunti ya Nandi na kama senator wa taifa la Kenya kulingana na sehemu ya 96 katika Constitution of Kenya.
Lakini hawezi peleka mswada kwenye seneti.
Kazi ya oversight.
Simu hata juzi uliona nikiwakashifu magavana ambao ni wafisadi. Hiyo ni oversight. Hata tumekuwa leo katika mambo ya SHA tukiuliza maswali, na nafikiri nataka nishukuru kwa sababu najua wenzako waandishi wa habari walikuwa mkutano wakati CEO wa SHA alikuwa, tulikuwa tunamuuliza maswali, mbona SHA inafanya hivi, hii announcement inafanya hivi, SHA iko na challenges gani? Hiyo ni oversight.
Margaret kutoka Vihiga anataka kuuliza swali. Margaret, uliza swali lako. Tunaye Seneta Samson Cherargei kutoka kaunti ya Nandi.
Huyo ni jirani.
Mimi ni Shosho, nataka kuuliza hii mambo. Nauliza Wakenya, kwa nini kila kitu ni siasa?
Niwekee kipaza sauti kidogo tu shosho kutoka kaunti hii ya Vihiga.
Tupate.
Niwekee sauti kwenye kipaza sauti mwelekezi wangu tuweze kumsikiza. Namsikiza kwa masikio yangu hapa.
Sasa
Naam.
mimi nauliza hivi, kwa nini Wakenya hawaya kuweka kila siasa siasa? Uhuru Kenyatta ni kazi, William Ruto tu
Unapotea, unapotea, hatukupati vizuri.
Unapotea, hatukupati. Ama andika harafa.
hapa, unanisikia?
Aha, hebu zungumza, uliza swali.
Uhuru Kenyatta tumefanya naye kazi, William Ruto tumefanya naye kazi. Mimi nauliza ni makosa gani Ruto alifanya kukuwa kiongozi wa taifa la Kenya? Uhuru Kenyatta sasa sahii akae kama Moi, akae kama Kibaki, akae kama marais wengine. Tena Amerika, Kibaki aliwacha, anaongea, Bush anaongea. Sasa yeye ruburubu yake pia basi iendelee, atuachane na maneno ya siasa.
Shukran sana.
Cherargei kwa Ruto alikuwa hapa kwetu Lusiona, nilikuwa nimeshika jogoo kubwa nimletee,
Hatujapata vizuri.
Aya.
nikakuenda. Asante sana. Wachana na Ruto miaka 3.
Asante sana. Kongoi.
Hata hatumpati. Labda.
Sasa lakini ni kama nimepata swali lake. Anauliza kwa nini Uhuru Kenyatta hawezi kuwa kama marais ambao walistaafu, Mwai Kibaki.
Basi.
Hapo najua sasa umempa point.
Correct. Hapo nataka nimshukuru Margaret, na unajua ni jirani wangu huko Vihiga.
Ehe.
Vihiga na Nandi sisi ni watu moja, na Kakamega na Kisumu na Kericho na Uasin Gishu.
Majirani ukuta. Yes. Ehe.
Nataka nishukuru Margaret kwa sababu hata wakati Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki alipostaafu uliwahi msikia tena? Aliheshimu wale walikuwa mamlakani, hata Rais Moi
Alikimya. Moi alipiga kampeni kidogo. Alipiga kampeni kidogo. Tulikuwa hapa. Tunaweza kuwa sisi si wazee sana lakini tunakumbuka.
sidhani, nafikiri ni mambo, lakini ilikuwa mambo tu ya katiba. Mambo yaliongelea, hakukashifu uongozi wa Rais Mwai Kibaki, ikiwa unakumbuka vizuri.
Alizungumzia sana katiba. Hiyo ni siasa. Hiyo ni siasa.
Hakukashifu wala hakuingilia. Lakini huyu aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta ambaye ako na haki zake za katiba anajaribu kuingilia kisiasa na kukashifu uongozi. Unajua sheria ambayo inasema Presidential Retirement Benefits Act 2013 inampea, ukiona section 6 na section 5 inampea, kama angekuwa statesman, tuseme angekuwa anatoa maoni, aseme mnapofanya kongamano la African Forward hii ya Ufaransa na Kenya, kama taifa tufanye hivi, kama ako na hiyo uhuru wa kutoa ile advice kama fatherly, kama kupeana guidance, lakini hana uhuru ya kuja kupanga mambo ya kisiasa, kuketi kupanga vyama, kuwa kinara wa chama, kusema upinzani utaungana, tunataka kumtoa huyu, tunataka kumweka pale. Na nafikiri hiyo ndio kuingilia active politics.
Cherargei, katiba ya Kenya, tumeomba mambo mengi sana kutoka katiba ya Marekani.
Hakuna. Yes, yes.
Tumeomba maswala mengi sana ndani ya katiba yetu.
Yes.
Mimi nikitazama kwa mtazamo wangu namuona rais ambaye ni Mkenya, Barack Obama.
Yes.
Sasa hivi, sio jana majuzi, jana asubuhi alizungumza akasema anampiga sana Rais Trump, akisema na niliwaambia msimchague huyu jamaa sababu ya vita ambavyo vinaendelea kule Iran na Israeli.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Akasema kwa maneno yake, amesema wakati alikuwa rais walifanya makubaliano na uranium zaidi ya 97% ikaondolewa kwenye nchi ya Iran. Sasa hivi watu wengi sana wamekufa na bado uranium bado iko kule. Rais Obama anapiga siasa. Mbona rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, katiba ambayo tumeomba kutoka Marekani, asipige siasa?
Unajua kuomba unatahadharisha. Tunaweza omba mambo mingi hata Mwenyezi Mungu, lakini ambaye ningetaka, nimekuwa nikifuatilia pia kama kiongozi, na nafikiri kusema Barack Obama Unajua yeye anafanya what we call constructive criticism na anapeana alternative. Yeye afanye siasa zile za chama. Yeye anaongea no, lakini anaongea mambo ya international kuhusiana Iran, mambo ya nuclear, mambo ya war in Middle East.
Ila anampiga sana Trump.
That's an international matter ambaye anaongelea up to one alternative solutions, because nimekuwa nikifuatilia Barack Obama, lakini unajua huko ukifanya, unajua Amerika ni demokrasia ya zaidi ya miaka 200. Demokrasia ya ketu ya Kenya ilianza 92 mpaka sasa chini ya miaka 30. So bado sehemu kubwa ya demokrasia bado inakuwa, na ndio maana hii sheria ikapitishwa. Sidhani bunge walikosa akili wakapitisha hii sheria 2013, ingawa nisikuwa nimeingia bunge. Sidhani walikuwa na maono kuwa rais ambaye anastaafu anatakikana kukaa namna gani ndio alete uwiano, alete upendo, alete umoja katika taifa hili la Kenya. Kwa sababu imagine a president mwenye former bado ako na networks within government, bado ako na ushawishi mkubwa wa kisiasa, bado ako na rasilimali, bado ako na, sitaki kusema, unajua kuna mtu aling'olewa mamlakani kwa kuingilia NIS na aliyekuwa naibu wa rais tukamng'oa katika bunge la seneti.
Ako na NIS. Huo ndio uoga mnao.
Na hata umekuwa ukifuatilia
Akirudishwa sasa hivi mtasema nini? Akirudishwa na mahakama.
ndio nimalizie, ndio nasema Rais Uhuru Kenyatta, hiyo mswada iko bunge. Kama hata leo akisema atawachana na siasa, mimi nitawachana na mswada kule bunge la seneti.
Watu ambako eneo anatoka.
Alafu ni jibu yako ya kwamba yes,
Kabla tujaenda hapo kwa Rigathi Gachagua, watu kutoka Mlima Kenya wanasema mbona mtaki kiongozi wetu azungumze? Ni uoga gani mko nao huu mnafanya rais mstaafu asikizungumza? Mnauoga kwamba huenda akashikanisha taifa na akaweza kuondoa Rais William Ruto amfanye kuwa wa muhula mmoja?
sidhani Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi wa mlima ama mlima tena andoa nyumba, ni kiongozi wa taifa.
Na nchi nzima mnaogopa nchi nzima?
Na mimi na sisi ambao natoka tulimpigia na kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kuanzia mwaka wa 2002, tukampigia kura kwa miaka 10 na tulikuwa tunajua anatoka Mlima Kenya.
Mnaogopa aunganishe wa Kenya?
Mimi namuona Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa kitaifa, ndio nataka akuwe kiongozi wa kitaifa ambaye anaweza simama kama kiongozi aliyekuwa rais mstaafu na aongee na taifa mzima isikie. Hata rais na wale wako serikali wanaweza usikiza ama kumuuliza mawaidha jinsi ambavyo mambo mawili changamoto ambayo taifa inapitia mara kwa mara. Hiyo ndio mimi sioni yeye kama kiongozi wa unajua kuna huyu ambaye ni kiongozi wa kijiji. Yeye alishapita, yeye ni kiongozi.
James kutoka Rongai anataka kukuuliza swali. James, uliza swali lako.
Habari yenu.
Twashukuru.
Salama, tuwashukuru.
Cherargei, habari yako?
Yes sir. Sijambo ndugu.
Mimi nakupenda sana.
Asante bro.
Ulinyorosha sisi 2022.
Yes.
Saa hii tukajoin nyinyi sisi kama watu wa ODM. Usikuwe na wasiwasi, wacha yeye aongee tu.
Yes.
Raila at 89 MPs. We are going to give you 75 MPs from Raila. We are on a revenge mission.
Yes.
We are with you. Lazima turudishe deni ya 207. Alafu there's one thing I want to tell you.
Yes.
Hii mambo ya zoning.
Yes.
It is important. You are going to lose some parliamentary seats. Inafaa, it is bad I'm advising you and when opponent are listening. Let me tell you this, yeah?
Piga tama la maji.
ODM wakitoa mtu, ODM akitoa mtu, nyinyi pia UDM mkatoa mtu, you are going to lose that seat to DCP.
Wacha ninywe maji hata mimi, mambo ni mwejeje.
You get the point? So you need to come together. Where you know ODM is going to win or you come together, then you bring you support a candidate, then you win.
Asante.
Shukran sana.
But if you go individually, you get the point.
Asante.
You are going to lose to DCP.
Tushapata.
So the issue, you get it?
Ya mimi nishapata ndugu, asante Jemo.
Thank you James.
Okay, bye, bye, bye,
Asante sana.
Asante.
bye, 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 bye.
Labda tugusie mawe.
Watu ambao wanaona televisheni leo ni kama ni wafuasi wako kwa karibu.
Hata za wako sijui kama walikuwa wanajua. Unajua Wakenya wengi wanaona ila hatuoni na wako na maono tofauti. Unajua ukienda huko ground mambo ni tofauti kwa ground. Hata wale waandishi wako ukiwauliza wale wa habari ambao wako mashinani, Uko na kijana mmoja safi sana kule Kapsabet anaitwa Ken, ambaye ni reporter wa NTV.
Na mashinani. Kenrob.
Kiprop, kumbe unamjua sana.
Yes, namjua.
Sasa nijibu tu swali la zoning na mambo ya broad base. Mimi nataka niseme na baba aliwacha sisi tukiwa katika broad base. Na heshima ambayo watu wa ODM, nimeona Tifa na nashukuru wakati nikiingia studioni ulikuwa unaangazia utafiti wa Tifa.
Naam.
Na umeona hata mambo matatu. Ya kwanza ni kuwa Rais William Ruto anapendekezwa kuwa preferred presidential candidate, na hiyo ni wazi.
Kwa asilimia ndogo sana lakini 20 na
Si asilimia ndogo, hiyo ni bado. Unajua hata ukishinda kwa kura moja siasa utakuwa mshindi. Ya pili, nimefurahi kuwa mgombea mwenza ambaye ni Profesa Kithure Kindiki amepata asilimia karibu 60. Haya mambo ya ushawishi mkubwa wa mambo ya broad base inaendelea kukua kwa sababu tunataka tuhakikishe hii broad base.
59.
Na nataka nishukuru kiongozi wa ODM ambaye ni Daktari Oburu Odinga. Nataka nishukuru, nilikuona ama mwenzako mwandishi wa habari akimhoji kuhusiana na mustakabali wa ODM. Na nataka nafikiri ODM sasa, nafikiri ikiwa hizo changamoto ndogo ndogo, hiyo ni kawaida, kwa sababu natakana ujue baba was a colossus. Baba alikuwa, yani alikuwa ameshikilia kwingu mingi. So hiyo ni changamoto ya familia. Unajua hata baba akienda huwa kunakuwa na changamoto, ndugu zako wanataka kuchukua bibi wako mdogo, wengine wanataka kuchukua bibi mdogo, wengine wanataka kugawa watoto, wanataka kuchukua ng'ombe yako. So inaeleweka. So nafikiri ODM na nimeona aliyekuwa ambaye huyu ndugu yangu senator wa Nairobi, sijui Linda Mwananchi, sijui kama wanaamini ODM kwa mfano haina umaarufu, haina ushawishi, wafanye kama vile Raila alifanya, wajiondoe kwa Secretary General ya chama cha ODM, wamwachie Oburu na wale wengine waendeshe chama, waende waunde Linda Mwananchi.
Sifuna Edwin.
Ingawa wameandikisha, nilikuwa naongea na Registrar of Political Parties, wameandikisha chama inaitwa People Renaissance Party, waende kwa ile chama ingine, kwa sababu kama uamini katika sera za chama, mbona ubaki katika hiyo chama? Na leo tumeconfirm, kwa sababu hata mmekava ya kwamba kumbe senator wa Nairobi Sifuna anamfanyia kazi Rigathi Gachagua, kwa sababu hata wakati Rigathi Gachagua of course alimpea advice usitumie ndege, na shangaa atatumia nini akienda London, sijui atatumia mguu, lakini hiyo ni
Shikilia hapo, nataka tutoke kwenye
sinimalizie, so imeconfirm kuwa ungenipea nusu dakika.
utamalizia, tutamalizia, tuondoke kwenye televisheni, nitakupa muda, tuondoke kwenye televisheni na sababu wanasema mitandao ndiyo inatanda zaidi.
Oh, unataka sasa wale wamepiga wameniunga mkono, ndio sasa unataka kwenda mtandao.
Tuingie kwenye mtandao kwa dakika zingine 10. Atuone watu wa mitandao kama bado wako na yeye. Usiende kokote, tunarejea kwenye mitandao, lakini kwenye televisheni tuondoke kwa sasa.
Asante.